Leo hii inatoka wapi?
Hii imetokea Tabata. Tukio limetokea Tabata.
Na Tabata hamna sana matukio eh?
Tabata Matumbi. Sio sana.
Mm.
Yakiwepo ndo kama hivi yana.
Ah, ndo maana Matumbi.
Matumbi si unajua karibia huko na kwetu kwetu.
Mm.
Tabata ya zamani.
Mambo ya oya.
Mji mkongwe.
Lakini tukio limetokea Tabata, lakini sio tena yani imehusisha kama maeneo mawili hivi kutokana na tukio lenyewe. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba kuna binti, yani binti mdogo tu ana miaka 16. Binti yule mamake mzazi, yani mama akajua kwamba binti yake ameanza tabia ya mahusiano na mwanaume.
Unasikiliza?
Hicho ndio kikubwa alichokuwa anakijua mama, kwamba mwanae ameanza tabia ya wanaume, hatulii,
Mm.
Ndio.
kwa sababu mama anasema ehe, umejua zile,
Anza utundu.
Mm.
unajua kwamba huyu anataka kuharibika wakati mtu amemaliza form 4 mwaka jana na amefaulu vizuri tu, ana division 2, anasubiri kujua anaenda shule gani.
Ah.
Lakini sasa ndio hivyo, mama akaona kama mwanae ameshaanza tabia za kuwa na wanaume. Lakini bwana, kumbe sio kweli. Yule ambaye mama alikuwa akimuona na binti yake, ambaye saa nyingine mama akimuuliza, we hizo nywele amekupa nani hela kwenda kusuka? Amenipa rafiki yangu yule pale, yani huyo kijana. Kumbe bwana sio kijana, ni mwanamke. Ni wale wanawake ambao wanajiweka kama wanaume wale. Yani kwa muonekano, kwa mujibu wa mama anakuambia yani ni mwanamke, ni mwanaume, mwanaume, mwanaume kabisa. Yani alikwenda kujua kama ni mwanamke polisi, na mama alivyojua hivyo hakuamini, akazimia kabisa, akapoteza fahamu.
Kweli ye? Asante.
Mshtuko aliopata mama, akasema haiwezekani hii dunia, na kumbe watu wanavyosema dunia imefika ukingoni sio uongo.
Mm.
Mama chali kazimia baada ya yule mtu kusachiwa na polisi na kujulikana kwamba yeye ni mwanamke. Sasa tumsikilize mama anasema kwamba ilikuwaje, ilianzaje, yani ilikuwaje kuwaje mpaka ikana, kwa sababu mtoto unajua alitoroka akawa hayupo nyumbani. Mama anamtafuta mpaka na polisi ndo akaenda kumkuta nyumbani kwa kijana.
Ilikuwa ni ameanza mazoea na msichana mmoja ambaye sikuwa tunamjua kama ni mwanaume, ni mwanaume kabisa, yani alivyokaa. Lakini cha kushangaza walivyokuwa anazidi kuendelea, akawa anampa kama mahitaji yake, akitaka kusuka anamsuka, namgombeza, kwa nini hizi nywele umesuka umepata wapi hela? Anakuambia kwamba mimi hizi hela bwana kanisaidia rafiki yangu tu, ni kama rafiki yangu kanisaidia. Sasa tulivyozidi kuendelea, akamgea simu. Nikamuuliza hii simu kakupa nani? Kaniambia kanipa huyu kaka, huyo kamtaja huyu kaka. Kanigaia. Nikamwambia kwa nini amekugaia? Akasema kwamba yeye kapewa tu kwa sababu alitaka kumpa. Mimi nikamwambia ichukue simu yake mrudishie. Akamrudishia ile simu.
Wewe sasa hapo unajua ni mwanaume.
Mimi hapo najua mwanaume. Nikamwambia mrudishie simu. Akamrudishia. Akakaa siku nyingine akamletea viatu pea mbili, viatu vizuri vya gharama, akamkabidhi. Ni zile nguo nikazikamata kwenye kabati la mtoto wangu. Nikamuuliza, wewe hizi nguo sijanunua mimi, kanunua nani? Kanitajia yule mvulana kwamba ndo alionunua. Lakini bado ile simu ikarudi tena mara ya pili nyumbani kwangu. Kwa ile simu nikaipokonya. Ile simu nikaiweka, nikaificha sehemu. Mtoto wangu aliponiuliza ile simu, simu yangu mama iko wapi? Nikamwambia kwamba hii simu rudisha kwa mwenyewe, imerudi tena hapa. Kwa hiyo mimi sijui ilipo simu imepotea. Naye alivyotoka pale akaenda kumwambia yule kaka mwanamke yule, akaenda kumwambia kwamba simu mama kanipokonya. Kwa hiyo yule kaka akaja nyumbani na mimi nakaa mwenyewe, hakuna hata labda tuseme kama mimi nilikuwa kama single mother, nakaa peke yangu na watoto wangu. Kwa hiyo akaja pale akawa anapiga piga makelele, nataka simu yangu. Kwangu akapiga makelele mengi. Nikamwambia simu imeshapotea, hata upige kelele haiwezekani.
Akaenda tena kuleta ubabe nyumbani kwa mama pale kwamba anataka hiyo simu. Huyo kijana ambaye ni mwanamke.
Baadaye akapiga makelele akasema mimi nitakuripoti polisi, simu yangu nataka, sitapeliwi nini. Ndio nikamshika mwanangu nikamwambia, unaona watu ambao unawaleta kwenye nyumba, kwanza adabu hawana, anaongea ovyo. Nikampiga. Nilivyompiga yule naye akaondoka. Nikamwambia unaona unaleta watu wa ovyo ovyo ndani kwa hawana adabu, na nikamwelekeza kabisa. Huyo angekuwa ni mtu ambaye ni bora, asingesubutu kuja kupandishana mdomo na mimi. Kwa hiyo sio bora, ndo hata afai, na siku ukimkosea wewe atakufanyia hivi hivi. Nikamwambia kuanzia leo sitaki kukuona hata huo urafiki unaambia wa kawaida mkiwa mnaendelea. Na akaniambia sawa.
Vile viatu vyake alikuwa ameshabeba akamrudishia, nilimwambia amrudishie, nguo zake arudishe, akawa amesharudisha. Sasa baada ya hapo, hiyo siku hiyo tuligombana, huyu binti alikuja marafiki zake, au marafiki zake ni watatu. Wakakaa kama dakika 10. Akaambia mama, sisi tunaondoka. Nikamwambia tayari nimeshaongea naye, ndio. Wakaondoka. Huyo akaambia mama, nawasindikiza kidogo. Nikaambia haya. Alivyowasindikiza ndio kimoja, hakurudi tena. Kwa hiyo ikabidi nianze kuhangaika kumtafuta, nikaenda kwa wale mabinti, wakaambia huyo walimuona kaka mmoja alionywa kiduku alimuita. Kwa hiyo alivyoenda huyo kwa huyo kaka alionywa kiduku ndo kapotea. Ndo nikaanza kutafuta
Ndo kaka alonywa kiduku ndo huyo unamjua wewe. Huyo ambaye alikuwa anampa simu.
Na nilitafuta ushahidi wa kutosheleza. Mpaka nilikuwa nimetulia sana. Nikatafuta ushahidi wa kutosheleza.
Kwa hiyo hapo mawazo yako yote kwamba yule ni mwanaume.
Maana yule ni mwanaume. Sasa leo ndo tumeshangaa ya Bunuwasi leo mpaka nimezimia huko polisi. Kuja kuambiwa kwamba yule alikuwa sio mwanaume, kaenda akasachiwa akakuta amevaa na ni mwanamke kabisa ambaye alishazaa, ana mtoto wa miaka 9 na anaishi higi na wanawake wengi. Huwa akiishi na mwanamke anamwomba akamzalie huyo mtoto, anamuita mtoto wake.
Mama kazimia. Umeona?
Haki ya Mungu.
Ehe. Sasa kwa vile binti yake alikuwa ameondoka na hajarudi nyumbani, mama anasema ilibidi aende polisi akachukue RB huku akiwa anaendelea kufanya uchunguzi wake. Kwa sababu tayari alishamwona naye yule kijana, alishampa simu na alishamkataza na alishamwambia sitaki nikuone naye tena. Kwa hiyo yeye alichokuwa anajua kwamba binti yake ametoroshwa na kijana mwenye kiduku.
Ndio. Ndio.
Umeelewa eh? Alafu ukizingatia yule binti ni mdogo na ni mwanafunzi, ana miaka 16. Kwa hiyo mama anasema alienda kuchukua RB polisi.
Ndio nikaanza kuchukua sasa hatua ya kwenda polisi, nikachukua RB, ndo ameenda wamemkamata.
Ah, polisi ndio alienda kumkamata.
Ndio.
Ah, kwa hiyo ukatolewa nyumbani kwa huyo au
Wamemtoa nyumbani kwa huyo.
ni wapi anakaa?
Anakaa Tabata Matumbi.
Ndio anapokaa kijana.
Sio kijana.
Mwanamke. Nyumbani kwake. Anakaa peke yake au?
Anakaa, labda umuulize mwenyewe binti anakaa na nani kijana.
Kwa alivyoenda kuchukua na polisi, baada ya kupeleka polisi.
Alipopelekwa polisi ndo wakamsagugura wakamkuta ni mwanamke. Lakini kila kitu ni mwanaume, maziwa hana, yani hapo alipo, yani yuko sauti ya kiume, kuongea kiume, yani kutembea kiume, yani kila michezo yote ya kiume. Lakini ni mwanamke ambaye tayari ashaenda leba kuzaa. Mimi leo sikuamini kabisa.
Kwa hiyo ulivyo
Sikuwahi kujua kama mtu pale alipo amevaa suruali kabisa, yani nimeshiwa nguvu, yani nimejikuta sina nguvu, zinaniisha, pressure imeshuka. Yeye mwenyewe anasema kwamba mpaka yuko naye anaondoka pale hajawahi kujua kama ni mwanamke.
jina lake nani anajiita?
Anajiita Nasri.
Nasri.
Alafu ana kesi sana hizo ni nyingi.
Hizo.
Ni mwanaume, yani ni mwanaume hata akija kuchumbia unakubali. Mwanaume kabisa.
Anafanya shughuli
Anauza nguo.
za mtumba. Wapi?
Pale Mwananchi pale.
Tabata. Nikamuuliza mama yeye kijana alivyoulizwa baada ya kupelekwa polisi akasemaje?
Yeye kijana akasema kwamba alikuwa hayupo na binti. Binti kaenda kwake jana.
Wakati una ushahidi wa kila kitu.
Lakini binti katokea ndani kwake mpaka na ufunguo wake anao.
Kwa sasa mama utafanyaje?
Kwa kweli sina, sijui nifanyeje, sina la kufanya. Labda tu tuende hiyo mahakamani tuangalie itakuwaje au tutaangalia, yani sijaelewa. Yani mpaka hapa sasa hivi hata ninavyoongea na wewe yani siko vizuri. Yani basi nipo tu basi.
Mwanao anasoma?
Amemaliza form 4 juzi. Ana miaka 16. Nimekuta amepata division.
Yaani alafu alivyokamatwa huyu Mdagea, yaani huyu binti yule kijana alivyokamatwa akaambiwa tunamtaka ni kwa kwenye gari na maskari. Basi tulivyomwambia vile akawa anasema mimi sijui alipo, sijui halipo. Ikabidi apigwe yule kijana. Akapigwa sana. Baada ya kupigwa akasema mimi najua alipo, hata sasa hivi nipiga simu naona nakuja. Kwa hiyo basi akabidi apigwe simu kwa simu ya mtu mwingine. Alipopigiwa simu, pigiwa simu, huyo akawa anazungumza kwamba nije kwema, mbona niitia huko? Njoo kuna simu nataka nipeleke nikanunue vitu. Yaani kama huyo alikuwa na hofu fulani kuja pale. Basi tukutane, basi tukutane Matumbi. Ndo akaja mpaka pale Matumbi, askari wakatoka wakamkamata. Alipokamatwa huyo akabanwa. Huyu nani yako? Akasema huyu mpenzi wangu. Umekaa naye siku ngapi? Akasema nimekaa naye wiki moja. Kweli kweli. Yule kijana ndo akawa anakataa, wewe pende, akasema hapana, utaone sema mimi ni mpenzi wangu. Kwa mpaka anafika kituo mimi niko nao. Maana mama tulimwacha nyumbani. Kwa mimi niko mimi na wale maskani mpaka kituoni. Anafika kituoni ndio akaanza kuhojiwa. Aseme ukweli. Basi akaza mimi ni mtu wangu, nilikuwa naye kwake. Akauliza jinsi huyu mwanamke mwanaume, akasema mwanamume. Basi akaenda kukaguliwa yule kijana, Kwenye chumba hivyo waingia na wanaume maskari wakaanza kumpekesheni. Sasa ile nakagua, lakini alikuwa anakataa na peta vurugu hata kukaguliwa. Akasema hapana, kwa sababu hata selo lazima ufanyaje tujue ukakae kwa wanawake au kwa wanaume.
Umeona maneno haya? Ndio anasema baada ya polisi kuendelea kumkagua ndo akakuta kwamba ana vitu vya ajabu.
Basi akati anakaguliwa pale ndio kidogo sasa akakuta kitu kiko cha ajabu kwamba ana jinsia bandia ya kiume. Akaambiwa hii kitu gani? Ah, hii mimi dawa yangu nimefungwa. Dawa ya nini? Ya kufanya biashara. Pigwa sana, akapigwa akapigwa, akasema mimi mwenyewe umenunua wapi? Kwa sababu hii kisheria ni kosa kumiliki vitu kama hivi. Akapigwa sana pale, maskari wakawa wanampiga kwa na mmoja, akasema mimi nimevaa, wakafungua kwa wakaona sasa kwamba ile issue anaifunga, kwa hiyo anaifunga akitaka ukifungua kwa sasa pale ndo kuna askari wa kike akaenda akamshika, akaanza kumhoji. Mimi nipo, anamhoji, wewe huyu ni mwana, ulikuwa unahisi mwanaume mwanamke? Akasema mimi najua mwanaume, yaani sijui kama ni mwanamke. Kaka sasa kule ndani ndipo akaambiwa vaa nguo zako, kavaa nguo zake, kwa ndo hagundo kama huyu ni mwanani, ni tomboy, mwanamke mwanaume.
Mwanamke na
Bado ni mtoto kisheria, ana uwezo wa kumlaghai na ni mwanafunzi, sababu bado anasoma huyu na amefaulu, ana 2 anatoka ende form 5. Sasa kama kashaanza kumharibu hivi, na hata kisaikolojia anamharibu kisaikolojia. Yeye tayari ana mtoto wake, lakini mzake hajazaa, mambo kama kwa mtoto mdogo anakuwa anamwathiri kisaikolojia. Valentine ni jana, walikuwa wote na picha zimepigwa na simu imeangaliwa.
Simu
Huyu kapakatwa na Nasri, mara wamekumbatiana kwenye simu yake na kwenye simu ya Nasri, kwa sababu Nasri ana mama yake, ana mtoto wake. Kwani kwenye simu amekuweka tu yeye, maana ukifungua tu picha ya Nasri yuko yeye na kumbatiana.
Yaani iko hapa juu kwenye screen.
Screen ya kwenye screen, ukifungua tu unakuta pale na huyo kaka amekumbatiana.
Da.
Kiukweli mambo yanavyoenda, mambo yanakwenda kombo kabisa, sivyo vile ambavyo inatakiwa iwe.
Mm.
Matatizo kama haya yamekuwa mengi sana, unajua.
Kabisa. Pendo anasema Mungu tuhurumie, sijui dunia inaenda wapi. Amekosa cha kusema. Sharon Kera anasema amejisikia uchungu sana kwa huyo binti ni mdogo kufanyiwa vitu vikubwa kama hivi.
Mm.
Mwisho wa siku huyu kijana, maana mpaka tunamuita kijana.
Mm.
Hatujui tunamuhitaji.
Yeah.
Alikuwa yuko polisi, alikuwa ameshikiliwa kwanza na polisi,
Huyo mtuhumiwa huyo.
Mm.
mtuhumiwa alikuwa ameshikiliwa na polisi kwanza kwa tukio lile alikuwa amelifanya, na polisi walikuwa wamekasirika kweli, kwa nini akamfanyia hivyo mtoto mdogo kama yule, mambo kama hayo ya kishetani. Lakini nasikia amepata dhamana. Yuko nje kwa dhamana. Ila mama alikuwa anasema angefurahi sana kama hayo mambo angeenda mahakamani, ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hizo ambazo wanaenda kuwafanyia watoto wa wenzao. Kesi iende mbele, sheria ichukue mkondo wake. Kama kuna sheria, kuna kifungu chochote cha sheria kinawahusu watu kama hao, chochote kifanyike, kwa sababu yule ni mwanafunzi alafu ni mdogo.
Na binti
Binti yeye yupo na mamake, binti yupo. Mama alikuwa anatamani mwanae angepata mtu ambaye anajua kuzungumza, akazungumza naye aweze kumrekebisha.
aweze kumsaidia hilo gea, lakini liko ndani ya uwezo wako pia.
Yes.
Unaweza ukamalizana nayo hilo.
Nimemwambia mama, nimechukua namba ya mama, nimemwambia haina shida, tutajua tufanyeje ili huyu binti arudi awe sawa.
Sawa. Anatakiwa kukutana na watu kama kina Nti Sadaka ama kina Chris
Mm.
Chris Mauki.
Mauki.
Japo na sisi tumeongea, lakini si unajua tena.
Na wakati mnaongea naye,
Kanyamaza tu, anakuambia mimi nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa sijui kama yule ni mwanaume.
yeye anasema alikuwa hajui kama ni mwanamke.
Mwanamke. Ila mimi nimemkatalia bwana.
Alikuwa anajua ni mwanaume.
Mimi nahisi alikuwa anajua kama yule ni mwanamke. Mimi nahisi. Japo yeye anakataa, sasa mimi nilikuwa najua ni mwanaume.
Yeah.
Yaani hapo ndo penye majanga. Si unajua tena?
Mm.
Tukutane kesho kwenye Leo Tena. Mimi naitwa Husna Abdul.
Mimi naitwa Gea Habib.
Josema.
Mimi hapa Musa Hussein.
Kwanza kupata video zinazo trend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video, bila kusahau.